Serikali imeombwa kuhakikisha inarudisha mashamba yaliyochukuliwa wakati wa ubinafsishaji kutokana na wawekezaji kushindwa kuendeleza ardhi waliopewa. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana Wilayani Siha mkoani Kilimanjaro kwenye ziara yake ya siku 9 yenye lengo la kuangalia utekelezwaji wa ilani ya uchaguzi mkuu na uimarishaji wa chama. Taarifa iliyoandaliwa na Margaret Tengule inasomwa studio.
Kinana amesema ni vyema serikali ikarudisha ardhi mikononi mwa wananchi, maana wawekezaji waliouziwa ardhi hiyo wameshindwa kufanya kile walichokiahidi ambacho ni kuendeleza ardhi hiyo kwa kilimo na masuala mengine ya kuimarisha viwanda vya ndani.
Kasoro kubwa kwenye ubinafsishaji ni kwenye ardhi, kukabidhi maeneo makubwa ya ardhi kwa watu wachache sana na kuwanyima wananchi wengi. Serikali ya CCM lazima ifanye tathmini, isahihishe, iwarudishie wananchi ardhi yao. Ndio. Wala haya maneno nayoyasema hayatoki mbinguni, ni mambo ya kawaida ya mtaani, sio maneno mnazungumza kwa mtaani. Ndio, gani cha ajabu nimesema? Hakuna. Na wanaotakiwa kusema ni nani? CCM.
Mbunge wa jimbo la Siha ambaye ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Aggrey Mwanri, akitoa tathmini ya maendeleo katika jimbo lake, amesema kwa sasa miradi yote imeshakamilika kuhusu shule, zahanati, barabara na maji.
Nawaomba wananchi mlioko hapa, kama kuna kitongoji katika wilaya ya Siha au kijiji katika wilaya ya Siha ambacho hakina maji safi na salama, anyoshe mkono mtu hapa. Anyoshe mkono hapa. Mzee wangu, tumefanya kazi kubwa hapa, vijiji vyote vyote vina maji safi na salama.
Wakazi wa jimbo hilo wamesema hapo awali mashamba hayo yaliyosaidia kwa kiasi kikubwa, hivyo ni vyema serikali ikawaangalia kwa jicho la pili.
Kama kuna shamba linaitwa Kafoi, lilikuwa linaitwa Rongai zamani. Sasa hivi ameshika mtu mmoja, lina Mwanza Farm na Rongai. Kashika mtu mmoja analima na kukodishia watu. Yeye mwenyewe kulima hawezi. Ana ng'ombe wachache, lakini kulima ni wananchi ndio wanakodishiwa eka moja 45,000.
Akiwa mkoani Kilimanjaro, katibu mkuu wa CCM atatembelea wilaya na majimbo yote na kuongea na viongozi wa chama hicho pamoja na kushiriki na kukagua miradi mbalimbali.